Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Mimi naitwa Jida Abdullah. Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha zile stori zote ambazo zina make headline ndani na nje ya Tanzania tunakusogezea karibu, halafu unakuwa upitwi na kitu chochote. Kwa kulifahamu hilo, Vodacom wakishirikiana na Itel pamoja na Tecno wakaona sio mbaya, sio kesi kama watakusogezea karibu simu za kijanja kwa bei poa kabisa. Hapa nazungumzia Itel Gado kwa shilingi 95,000 tu unaweza kujipatia simu yako ya smartphone, huku Tecno Fire unaweza kujipatia kwa shilingi 195,000 tu, huku akikupatia bando, nazungumzia GB bure. Kama una kumbukumbu vizuri, tushawahi kufanya exclusive interview na mdada Hawa, mdada ambaye ameshawahi kutamba sana katika industry ya Bongo Flava kwa kibao cha Nitarejea ambacho ameshawahi kushirikishwa na msanii mkubwa sana Tanzania, anazungumzia Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. Na moja ya vitu ambavyo tulishaweza kupiga na story kuhusiana na matatizo ambayo yanamsumbua Hawa kwa kipindi kirefu sana. Hawa anaugua ugonjwa wa ini ambao unapelekea tumbo kujaa maji, na kama ulikuwa haujawahi kuiona hiyo interview basi pita katika YouTube channel yetu ya Global TV Online ili uweze kuguswa na kitu ambacho Hawa kinamsumbua. Alishawahi kuomba misaada kupitia media tofauti tofauti na ikiwemo Global, tushawahi kupiga naye story. Moja ya vitu ambavyo watu wengi walikuwa wakiblame sana ni kuhusiana na ukaribu wa Diamond Platnumz pamoja na Hawa. Walishawahi kutoka kimapenzi, watu walifahamu hilo, washawahi kufanya kazi Diamond na Hawa na ikatamba sana, lakini Diamond Platnumz design kama alipiga kimya hivi, swala lazima la Hawa kusumbuliwa na ugonjwa huo hakuweza kuongea kitu chochote. Watu waliblame katika social networks, watu waliongea sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Diamond kukaa kimya juu ya ugonjwa wa Hawa ambao unamsumbua. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Twitter akaona avunje ukimya kwa kuandika vitu ambavyo yeye anahisi kwake vitakuwa poa kabisa. Diamond aliandika kwamba niko nashughulikia nao kwenda India kutibiwa, ila sikutaka kutangaza cause sitaki watu wachukulie msaada wangu ni kiki, but kwa kuwa maswali yamekuwa mengi juu yake inabidi nijibu, na matibabu yake si chini ya milioni 50 na nitadili nayo tu. Diamond ameonyeshwa kuguswa sasa na kuvunja ukimya na kuamua kumsaidia dada Hawa ambaye alikuwa ex girlfriend wake, licha hivyo alikuwa partner wake katika kazi, na kuonyesha kwamba ana moyo wa kutaka kumsaidia kwenda India kwa ajili ya matibabu. So Global TV hatutoliachia hapa, tutazidi kukulifuatilia hili swala. Je, kuna ukweli kuhusiana na Diamond kujitoa katika kumsaidia Hawa ama
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe, kamata.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652.
ITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.